Kuanzia kujiandikisha mpaka uchaguzi wenyewe.
Kwanza kabisa ili niliseme na watu wanaohusika na hizo masuala ya uchaguzi walichukue na walifanyie kazi. Kuna kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 ni kipindi ambacho watu watakuwa wanajiandikisha, lakini hivi sasa ni likizo, watu wapo mikoani likizo, wamemaliza field, sasa wanamalizia likizo. Vyuo vingine vinafungua mwezi wa 11 mwanzoni, vingine vinafungua mwezi wa 10 mwishoni. Na vyuo vikifungua, ina maana wanarudi sehemu ambapo wanasoma. Kwa hiyo vijana walio wengi wanapata ukakasi, watajiandikisha wapi na watapiga kula wapi? Kwa sababu kupiga kula ni mwishoni mwa mwezi wa 11 tarehe 27, na kujiandikisha ni tarehe 11 mpaka tarehe 20.
Ndio.
Tarehe 27 huyo mtu atakuwa amerudi eneo analosoma. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 ni likizo, mtu atakuwa kwao. Kwa hiyo watu walio wengi wanapata ukakasi, wapi atajiandikisha, wapi atapiga kula.
Ndio.
Kwa hiyo mamlaka husika tunaomba liangalie suala hilo na litupatie majibu mapema, kwa sababu muda wa kujiandikisha umefika. Watu wanataka wakajiandikishe, na idadi ya wanachuo ni kubwa ambao wana nafasi ya kufanya maamuzi sehemu wanapoishi.
Ndio.
Wanatamani kufanya maamuzi sehemu wanapoishi, kwa sababu kule anakosoma hatasoma milele, atarudi pale.
Ndio.
Ni miaka 5 ni mingi sana.
Kandoni na vyombo vya habari, labda maandamano, kwa namna gani mmekuwa mnawasiliana na serikali katika kuhakikisha mnafikisha ujumbe tofauti tofauti katika mambo ambayo mnayoona pengine haya hayako sawa katika swala zima la ule ustaarabu wenyewe tunaozungumzia kwa namna moja ama nyingine? Kwa namna gani mmekuwa mnatumia njia kama hizo? Kwa mfano kama hapa hiki ambacho umekizungumza na tume, na tumai itakuwa imekusikia pia, wale wahusika watakuwa wamekusikia pia kwa namna moja ama nyingine, kama itaonekana hiyo changamoto inaweza ikaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa namna gani mmekuwa mnatumia pengine hii fursa ya kuonana na wa viongozi? Natumai kwamba wanafikika pia viongozi wa vyama vyote nchini wanafikika na wanaambirika katika ofisi zao. Kwa namna gani mmekuwa mnachukua hizi nafasi hizi pia, na tukiachana ile pengine maandamano ama moja kwa moja mpaka vyombo vya habari hivi na hivi? Naam.
Vijana tunakuwa tukijitokeza na kushiriki kwenye midahalo mbalimbali, kwenye mikutano mbalimbali, mafunzo mbalimbali ambayo yanakuwa yameandaliwa, mfano mafunzo ya TCD.
Ndio.
Tunakuwa tunaingia mle, tukipata nafasi ya kuzungumza, basi tunazungumza ni changamoto gani tunapata.
Ndio.
Yeah. Kwa mfano tuko tuna changamoto vyuoni kwamba mtu ambaye anatakiwa kupita kuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi ni lazima atoke chama fulani, awe na kadi ya chama fulani, awe anaonekana anajihusisha na chama fulani, adhifu kwamba yeye ndo ana haki ya kuwa kiongozi na sio mtu mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hayo tumekuwa tukiyawasilisha huko, japo hatuoni utekelezaji wake kwa sababu bado unyanyasaji unaendelea.
Ndio.
Wewe mtu mwingine ambaye hata kama ni mzalendo tu, huna chama chochote, yani ni mtu tu private candidate, huna chama chochote, hauruhusiwi kugombea, lakini au amekuona umevaa vazi la chama fulani, picha yako imeonekana umevaa vazi la chama fulani cha upinzani, ukienda kugombea hauwezi kupitishwa.
Kwani
Lakini wale waliovaa mavazi ya vyama fulani unaona wanashughulika na shughuli kule ndo wanapitishwa, lakini sheria ya chuo haisemi hivyo.
Kwani unataka kusema kwamba viongozi wa vyuo vyote wa serikali za wanafunzi wanatokana na pengine chama fulani peke yake na sio kwamba vyama tofauti tofauti?
Asilimia 90. Asilimia 90 ya viongozi wa serikali za wanafunzi kwenye vyuo vyote Tanzania wanatoka chama tawala. Na hiyo inapunguza ufanisi kwa sababu tunahitaji vijana wachangie mawazo yao. Kwa mfano mimi sijawahi kugombea kabisa serikali za wanafunzi kwa sababu natambua nitakuwa napoteza muda, kwa sababu siwezi kupitishwa. Mtu anayepitishwa lazima awe ana kadi ya chama tawala ndo awe kiongozi. Hili linapoteza ufanisi. Kwa hiyo mambo kama hayo huwa tunawasilisha.
Nyie hilo ukweli huo muupata wapi? Uthibitisho wa swala hilo umepata wapi kwamba lazima awe na kadi ya chama tawala?
Mimi ni mratibu wa CHASO mkoa wa Dar es Salaam.
Nafahamu kwamba wewe ni mratibu. Hilo swala uthibitisho mnaupata wapi kwamba lazima awatokane na Chama cha Mapinduzi?
Wanatuambia kwa sababu sisi tunaishi nao huko. Sisi tunaishi nao huko, sisi tunafanya nao kazi, tunakutana kwenye shughuli mbalimbali, tunaona.
Safari ya wewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni lini?
Kwa nini nijiunge na Chama cha Mapinduzi?
Sawa. Tukiangalia moja kwa moja kama mada yetu inavyosema, ustaarabu.
Sisi kwanza CHASO ni wastaarabu. Tunaelimishana. Sisi tunaelimishana kupitia mitandao ya kijamii, kupitia vikao vyetu, makongamano yetu, tunaelimishana, tunawaambia vijana Jukumu lako ni kutetea jamii yako, wewe kujifunza, kwa sababu vyuo vikuu ni sehemu ambako kunatoa wanasiasa wakubwa ambao ni tunu ya baadaye ya kutumika kwa taifa.
Ndio.
So sisi tunaelimishana, tunashiriki kwenye mambo mbalimbali ya taifa, ya chama, tunajifunza huko. Huko ndo kunako tujenga, huko ndo kunakotoa viongozi wakubwa ambao tunawaona leo wanafanya vizuri kwenye siasa.
So, tunapozungumzia siasa za kistaarabu, labda nyie kama viongozi wa vijana, siasa za kiustaarabu unapambanua vipi hili swala?
Siasa za kistaarabu, kwanza kabisa vijana wengi wa sasa wanaamini siasa za kistaarabu ni kusimama kumsifia mtu fulani, labda anaupiga mwingi, labda hakuna kama huyo. Hizo si siasa za kistaarabu.
Ni nini siasa za kistaarabu?
Siasa za kistaarabu ni siasa ambazo kijana unachukua jukumu la kusimama na kuisemea nchi yako mazuri, kusema ukweli pale ambapo panapindishwa, kwa sababu vijana wengi sasa wanatumia vibaya ujana wao. Wanatumia vibaya ujana wao. Kutumia vibaya ujana sio tu kufanya anasa. Kutumia vibaya ujana ni pamoja na kuto kufanya majukumu ambayo kama kijana unatakiwa kuyafanya. Kushindwa kutetea vijana wenzako. Unaona kabisa vijana wenzako wanatekwa, wanapotea, wewe umekaa kimya, unategemea mzee asimame aseme.
Labda unadhani Chaso mnatimiza majukumu yenu ipasavyo?
Sisi tunatimiza majukumu yetu, hata kama tumekuwa tukitishiwa sana huko vyuoni na watu wa vyama mbalimbali kwamba mnatakiwa kuacha kufanya hivi, tukigombea nafasi tunaondolewa kwenye vinyang'anyiro kwa serikali ya wanafunzi.
Pengine labda mnafuata taratibu kwa usahihi kabisa, kwa sababu wanasema pia, nafikiri Hamisi unaweza ukaungana nami, kudai haki yako pasi na kufuata sheria ni sawa na kufanya vurugu.
Na ndio. Hilo ni tatizo jingine.
Imeonekana vijana wengi sana mnakuwa kama mna zile yale madai yenu mmekuwa mkidai kimiemko au kwa kuwashinikiza watu pasi na kufuata sheria na taratibu zake.
Hakuna mtu anayeshinikiza watu. Kila kitu mpaka watu wametoka kukifanya, wamefuata utaratibu. Sheria inaruhusu watu kufanya maandamano, si ndio? Inaruhusu endapo maandamano ni ya amani. Sasa kama vijana mnatoka front kutetea jambo fulani kwa amani, lakini kuna watu wengine wanakuja kuandamana kabla yenu, sidhani kama vijana mnakuwa mna makosa, bali wale wanaowazuia ndio wachunguzwe zaidi.
Mafanikio yapo wapi tangu uwepo wa Chaso kitaifa kwa ujumla, tukiachana ndani ya chama? Chaso uwepo wake kitaifa kuna mafanikio gani mpaka sasa na zile shughuli mbalimbali ambazo mnazifanya?
Kwanza kama tangu mwanzo niliposema, kwanza inawaandaa vijana kuwa vijana strong.
Ndio, yani katika hayo mmefanikiwa kiasi gani sasa, taifa limefanikiwa kiasi gani?
Kwanza limeandaa watu ambao wanaweza kuisemea taifa, kuwasemea vijana, kuwasemea wanawake, kuwasemea wazee, mpaka watu wenye ulemavu. Kwa mfano, Chaso tuna product nyingi ambazo sasa zinatumika kwenye nchi.
Ndio.
Kwa mfano leo kuna uchaguzi wa kanda ya Pwani, miongoni mwa mgombea mmoja ni product ya Chaso, Bwana Gelva Lienda ni product ya Chaso. Chaso tuna watu wengi ambao akina Halima Mdee ni product ya Chaso, wamepita kwenye Chaso.
Ndio.
Akina Gwamaka Mbugi wamepita kwenye Chaso. Hao wote mpaka sasa wana jukumu la kulisemea taifa lao, kuwasemea vijana na watu wengine. Lakini pia Chaso inasaidia vijana kujua ni nini haki yao.
Ndio. Namna ambavyo nyewe mnaona kama viongozi.
Kwanza kabisa tunakutana na changamoto nyingi sana
Nazungumzia mafanikio pia.
pale ambapo unasimama na kusema. Lakini kusema ni bora kuliko kukaa kimya kabisa.
Ndio.
Ya, tunapata nafasi ya kusema na yanayotekelezwa yanatekelezwa, japo sio kwa kiwango tunachotaka. Kwa mfano, mambo ya mikopo, wanafunzi wanapofika vyuoni, mimi ni champion wa Sustainable Development Goal number 4 na number 5, gender equality na quality education.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo inapofika kwenye quality education, lazima mtu apate stahiki vizuri anapoingia chuo kikuu ili asome vizuri.
Ndio.
Ya, kwa hiyo inapokuja kwenye swala la mikopo tumekuwa tukisema sana vijana wapewe mikopo, lakini tunaona muda mwingine wanafanya marekebisho, lakini muda mwingine ndio hivyo wanaacha.
Ndio.
Lakini tunapopiga kelele ndio marekebisho yanafanyika.
Na mafanikio yapo kiasi gani katika eneo hilo la mikopo?
Katika eneo la mikopo yanarekebishwa, lakini bado unakuta kuna watu bado mpaka Muda wa mikopo unaisha bado hawajafanikiwa kupata. Lakini ndio hivyo zinawekwa kwamba mikopo itakuwa mpaka vyuo vya kati, lakini unaona inakuwa tu ni jina kwamba na vyuo vya kati wana mikopo. Ukienda kuangalia kule ndani unakuta wametengwa kwenye mafungu, wakati wote nao ni vyuo vya kati. Kwa hiyo tunaona utekelezaji ambao mtu akiwa nje anaona utekelezaji umefanyika, lakini akiingia ndani anza kukutana na madudu. Kwa hiyo bado tunao nafasi na tunao wakati bado wa kuyasemea hayo.
Ndio.
Yeah.
Tunaelekea kwenye chaguzi mbalimbali, tunaelekea kwenye chaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji mwaka huu. Dhima yenu kama vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namna ambavyo nyewe mnaona kama viongozi.
Kwanza kabisa tunakutana na changamoto nyingi sana
Nazungumzia mafanikio pia.
pale ambapo unasimama na kusema. Lakini kusema ni bora kuliko kukaa kimya kabisa.
Ndio.
Ya, tunapata nafasi ya kusema na yanayotekelezwa yanatekelezwa japo sio kwa kiwango tunachotaka. Kwa mfano, mambo ya mikopo, wanafunzi wanapofika vyuoni, mimi ni champion wa Sustainable Development Goal number 4 na number 5, gender equality na quality education.
Ndio.
Kwa hiyo inapofika kwenye quality education lazima mtu apate stahiki vizuri anapoingia chuo kikuu ili asome vizuri.
Ndio.
Ya, kwa hiyo inapokuja kwenye swala la mikopo tumekuwa tukisema sana vijana wapewe mikopo, lakini tunaona muda mwingine wanafanya marekebisho, lakini muda mwingine ndio hivyo wanaacha.
Ndio.
Lakini tunavyopiga kelele ndio marekebisho yanafanyika.
Na mafanikio yapo kiasi gani katika eneo hilo la mikopo?
Katika eneo la mikopo yanarekebishwa, lakini bado unakuta kuna watu bado mpaka muda wa mikopo unaisha bado hawajafanikiwa kupata. Lakini ndio hivyo zinawekwa kwamba mikopo itakuwa mpaka vyuo vya kati, lakini unaona inakuwa tu ni jina kwamba na vyuo vya kati wana mikopo. Ukienda kuangalia kule ndani unakuta wametengwa kwenye mafungu, wakati wote nao ni vyuo vya kati. Kwa hiyo tunaona utekelezaji ambao mtu akiwa nje anaona utekelezaji umefanyika, lakini akiingia ndani anza kukutana na madudu. Kwa hiyo bado tunao nafasi na tunao wakati bado wa kuyasemea hayo.
Ndio.
Yeah.
Tunaelekea kwenye chaguzi mbalimbali, tunaelekea kwenye chaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji mwaka huu. Dhima yenu kama vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema,
Siasa ambazo si sahihi,
kwa sababu umesema kwamba mnajifunza.
kwanza hiyo inatokana labda na ushawishi, kwa sababu sisi kama Chaso, sisi tupo chini ya BAVICHA, Baraza la Vijana la Chadema.
Ndio.
Sisi tunajifunza kupitia wakubwa wetu kwa kushiriki shughuli mbalimbali za chama, shughuli mbalimbali za nchi. Kwa hiyo kutoka huko ndiko tunakojengwa. Kwa hapo inakuwa ni ngumu kuingia kwenye siasa ambazo si sahihi, kwa sababu sisi tunajengwa kutoka kwenye chama, chama kama mlezi wetu pamoja na BAVICHA. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba inatokea unaingia kwenye siasa ambazo si sahihi, hiyo labda inatokana tu na udanganyifu kutoka nje, kwa sababu vijana wakishafika chuo kuna udanganyifu waga unatokea, kuna watu wanatokea kuwadanganya kwamba kijana wewe usipokuwa na chama fulani basi unaweza hata usipate degree, unaweza usipate mkopo. Kwa hiyo hiyo inawachukua, inawala vijana wengi sana.
Na wewe katika hilo usipate degree au usipate mkopo, ukweli upo wapi? Maana yake tunaona umesema Chadema katika umoja wenu huo umezaa viongozi mbalimbali na kuna watu wapo sehemu mbalimbali. Ukweli upo vipi katika hilo ambalo wengine huwa wanapotosha pengine kwa kusema pengine usipate degree, usipate mkopo? Ukweli upo wapi?
Kwanza niwaambie vijana ambao ni wapo vyuoni, vyuo vya kati na sekondari, wanaojiunga na vyuo sasa hivi, hakuna ukweli wowote kwamba ukiwa chama cha upinzani chuoni una umri wa miaka 18 basi wewe hautapata mkopo, hautapata degree au ukimaliza chuo hautapata kazi. Kwa sababu hata ukiwa chama kingine ukakitumikia hicho chama bado utamaliza chuo utaanza kuzunguka na bahasha kama mtu mwingine atakavyozunguka na bahasha kutafuta kazi. Utaondoka na degree yako, utapata na mkopo hata ukiwa chama cha upinzani. Hakuna ukweli wowote kuhusu hilo, na hilo inawakumba sana watu wanaojiunga na vyuo kwa mwaka wa kwanza. Wanaambiwa njooni tutawasaidia kuomba mkopo, sisi ndo tunatoa mkopo. Kutoa mkopo wanaohusika ni bodi ya mikopo.
Ndio.
So mtu anavyokuambia kwamba yeye atakupa mkopo, hakuna ukweli wowote.
Okay.
Kwa hiyo vijana wengi wanapotezwa huko mpaka wanaingia kwenye siasa ambazo si sahihi.